Kimbilia kwa Yesu, kimbilia utapona. Kimbilia kwa Yesu, kimbilia utapona. Haleluya, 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 haleluya. Alipomaliza kuwaambia ya kwamba njoeni kwangu ninyi nyote, sasa tumeelewa nini maana ya kwangu. Huyu mwanaume anayesema ni mimi, njoeni, amebeba kila kitu. Ndio maana aliwaambia Baba yangu amenipa vyote, ndio akawaambia njoeni kwangu ninyi nyote. Halafu akaendelea mbele akasema, msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Yesu anaita leo. Inawezekana upo kwenye viwanja hivi hukuelewa, lakini leo nakwambia, inawezekana umelemewa na mizigo ya magonjwa, inawezekana umelemewa na mizigo ya dhambi, na dhambi ni mzigo mkubwa kuliko mizigo yote. Maana ukitenda dhambi unakaribisha magonjwa, ukitenda dhambi unakaribisha mambo mabaya, unakaribisha balaa, unakaribisha kulogwa. Leo nimekuletea yule mwanamke aliyelemewa na dhambi, alikimbilia kwa Yesu akapona. Aliyelemewa na magonjwa alikimbia kwa Yesu akapona. Aliyelemewa na vifungo vya kila namna akakimbilia kwa Yesu akapona. Akasema, mkija kwangu nitawaweka huru, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Yesu anayo raha, Yesu anao uzima, Yesu anao msamaha, Yesu ana hatua mpya ya maisha yako. Leo ukikimbilia kwa Yesu, uzima na milele na uzima wa duniani utaupata katika jina la Yesu. Kimbilia kwa Yesu.